Ni siku tena nyingine katika kipindi chetu cha Mazingara tunapokuja kushuhudia maajabu mbalimbali kutoka kwa magician wetu machachari na mtata, magician Yombo. On the stage, Yombo. Yombo. Sasa tangu lini tusha kutokea huko Yombo?
Mimi ni magician, nikitaka natokea huku kwenye miguu yako, kwenye suruali natokea kwenye miguu, sawa, usishangae.
Kwenye suruali huwezi kutokea huko Yombo.
Huu mkasi ni wa kazi, sio kufanyia tohara.
Sawa Yombo.
Usije ukashangaa ukasema Yombo mkorofi. Habarini mabibi, umesema ni kazi yako, hebu watambulishe sasa.
Nashukuru umetambua kielele chako. Mabibi na mabwana, leo tena ni Yombo anakuja kutuonesha vimbwanga matimbwili yake. Naona leo amekuja na mkasi na kamba. Tunaamini tutatoka salama humu.
Siku nyingine usiwe unajifanya una mdomo sana.
Yombo, karibu.
Naweza nikaupoteza mdomo nikahamisha nikaenda kwenye koromeo. Kwa hiyo unyamaze. Hii ni nini?
Hiyo ni kamba kwa.
Ni kamba. Napenda kwenda direct.
Sawa, kamba.
Sasa tunafanya hivi ili uone maajabu. Hana. Naitoa sasa, inatoka haijanifunga.
Tulia, tulia taratibu. Kwa hiyo ni kuvuta hivyo.
Subiri. Amjanilipa kuja kuniua.
Sikia, tunatoaje kwa kuvuta hivyo tunafanya?
Ana ngoja nitoe mwenyewe.
Eh?
Subiri nitoe mwenyewe.
Sikia sasa, kutoa mwenyewe sasa unatoa kawaida, tunataka yani.
No, subiri wewe kenge nitoe mwenyewe, unaninika.
Basi sawa.
Kwa niue sasa, niue.
Sawa, kama ni sehemu ya kazi mimi na.
Subiri, subiri, subiri. Umeninika ukweli.
Wewe fanya kazi yako, usitafute kisingizio bwana. Yes, ndugu watazamaji, naona alikuwa anafanya warm up, anaandaa misuli ya shingo kwa ajili ya kuonesha maajabu yake. Yombo, karibu.
Hii naacha naenda nyingine.
Ipi?
Hii isije ikani uweze ukafunga kile kidakatonge kikabinywa na kamba kikaenda kwenye kisogo.
Hiyo ni hatari Yombo. Lakini kama ulijipanga, kwani yenyewe inakuwaje?
Umeona ukiweka shingoni? Nilifundishwa kabisa ukiweka shingoni.
Tunawekaje?
Ukiweka unaweka tu hivi, unaifunga, unaifunga, ukishika, ukifanya hivi.
Unaifunga, alafu na hivi tena.
Alafu unaizungusha sasa. Ukija kuachia hivi, inatoka.
Shika huko. Na mimi shika huko.
Sitaki kesi.
Twende, vuta, vuta, vuta. Sivyo?
Ha?
Unalipwa au ulipo? Yombo. Haya, kingine. Unaona sawa. Unaona nili toka. Yes, ndugu watazamaji, leo Yombo anatuonesha tena kitu kingine hapa hivi.
Subiri kwanza, nimeponea chupu chupu kufa. Hii kazi inahitaji moyo. Subiri nitoe ushauri. Familia yangu msije mkawa na hofu, najua mlijua nitakufa. Mke wangu samahani sana. Kifo ndo hicho, lakini kimenikwepa. Tunaenda nyingine sasa.
Yes, Yombo, tuoneshe.
Naenda kukata.
Kukata. Yep. Vitu si ndio hivyo?
Naifanya nini?
Unakata.
Naikata alafu naiunganisha. Sawa?
Naam.
Ngoja nikuoneshe sasa.
Yes, ndugu watazamaji, Yombo anakata na kuunganisha kamba leo hapa. Tunakuja kushuhudia waziwazi.
Si unapakumbuka nilipokata? Cheka. Vuta.
Au umekosea upande, hebu unganishe huko chini.
Unapakumbuka nilipokata?
Si ulikata wewe?
Vuta.
Hii inakuwaje kwa nini?
Nakata kabisa alafu naiunganisha sasa, naona sasa mbona kama naleta nandilia hapa mimi.
Utaratibu wa kuikata kwani ukoje?
Unaikunja unaikata tu, kwani mkazi wewe unaona jembe hili.
Hamna, ni shoka.
Kata sasa. Kata, wewe unajifanyaga bingwa.
Sasa kwa sababu kwa kawaida kabisa lazima kisha zinalingana. Sio na nili tu. So, okay, hii kitu vingine mtu anakuwa hujui, lakini unaelewa kabisa kwamba lazima zifanyeje, zilingane.
Ziwe sawa.
Najifanyaga bingwa kwa overtake.
Alafu
Samahani, kizalishio chunga nacho mbali. Ndio.
tunakata
Aha.
na hakikisha tumekata kabisa. Shika kwa Yombo. Nami shika. Please.
Napuliza kwa mbwembwe kabisa.
Ni mswaki ulipiga au ni nani leo?
Hayo mengine ya kuhusu wewe, fanya leo kuleta.
Kichwa kushinda nini hapa?
Ni mimi ndo sikumbuki nilipokaa ulipokata au wewe ndo ukumbuki ulipokata?
Patafute.
Sina kata kabisa hii mbuzi.
Yes, watazamaji wetu.
Wale watazamaji wa hichi kipindi, naomba nikifunge mimi. Tulikuwepo na mtoto wa shetani, ndiyo huyu mbwa. Naona kaweza kila kitu na kaibisha mzee. Sasa ni laana inakuja nyuma yako. Sasa funga kipindi uende kama utapata mchumba.
Yes, watazamaji wetu, tunashukuru leo tena kwa kipindi chetu na tunaomba mtusamee kwa changamoto zote zinazosababisha ndugu yetu Yombo. Usisahau kubonyeza button nyekundu ya subscribe na kubonyeza kengele kwa ajili ya kupata vipindi vyetu kadha wa kadha. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.